Kuna jamaa huyo na ambaye aliweza kuaga dunia hiyo jana moja kwa moja, na mwanaume huyo mmoja na ambaye alikuwa ameripotiwa kupotea miezi 3 iliyopita amepatikana akiwa ameiaga dunia katika crater ya Goff Arero, eneo bunge la Saku, kaunti ya Marsabit. Akizungumza na Radio Jangwani kwa njia ya kipekee, chifu wa eneo la Kilta Korma Alex Ali Goresa alisema kuwa mwanaume huyo na ambaye alikuwa na matatizo ya akili amezikwa hii leo katika eneo la Manyata Adhihuka. Moja kwa moja amepumzishwa leo katika eneo la Manyata Adhihuka. Alipotea miezi 3 iliyopita, alikuwa anatafutwa lakini amepatikana akiwa ameiaga dunia hiyo jana jioni. Hata hivyo chifu Goresa hata hivyo ametoa wito kwa wakazi wa jimbo la Marsabit kuwachunga na kuwashughulikia watu wanaoishi na matatizo ya akili ili kuweza tu kudhibiti visa kama hivyo kutokea siku za usoni moja kwa moja. Ndivyo mambo yalivyo, ndivyo mambo yalivyo msikilizaji. Taarifa hii iliripotiwa hiyo jana jioni kwamba mwanaume mmoja amepatikana akiwa ameiaga dunia pale katika crater ya Goff Arero moja kwa moja, lakini ndivyo hivyo anathibitisha swala hilo chifu wa eneo la Kilta Korma na ambaye ni Alex Ali Goresa ambaye anasema ndio mwanaume huyo ni yule aliyekuwa anatafutwa miezi 3 iliyopita, alikuwepo na matatizo kidogo ya akili, lakini ndipo hapo baadaye amepatikana na amezikwa hii leo, amepumzishwa hii leo katika eneo la Manyata Athihuka. Hata hivyo Chifu Gores pia ametoa wito kwa wananchi tujaribu kuangalia watu hawa na ambao kidogo wana matatizo ya akili ili kuweza kuwalinda na kuzuia mambo kama yale moja kwa moja. Ndio kauli yake chief moja kwa moja kuhusiana na swala nzima hilo moja kwa moja.
Ni kweli sasa ni mwili imepatikana hapa kwa crater inaitwa Goff Arero. Sasa alipotea almost 3 months ago. So familia na wakaji wa Kilta walijaribu kutafuta na wakakosa. Sasa finally jana jioni mwili ilipatikana huko ndani ya hiyo crater. Sasa familia wamechukua hiyo mwili wameweza kumzika yeye hapo kwa Manyata inaitwa Adiuka. Sasa alikuwa na shida ya nini, mental problem.